Mtamu, eh? Uhuru ni mtamu.
Kwa nini? Kwa nini, dokta?
Si unaona tembea bila wasiwasi, eh? Wakati ule askari angekuwepo hapo kuna uhuru.
Yeah.
Sasa uhuru mtamu, ndio maana ya uhuru mtamu ni huu. Kama ulivyosikia nimeachiwa kwa nole, na mimi kama mwanasheria najua maana ya nole ni nini, lakini mimi ningetamani mimi ni process yote ya kimahakama ikamilike kwangu mimi, kwa sababu naelewa maana ya nole ni nini. Lakini kwa kuwa serikali imeamua kuweka nole na iko ndani ya sheria, mimi sina lugha ya kufanya. Mimi ni mwanaharakati, mimi nasimamia haki, mimi nasimamia sheria za nchi, mimi napigania kuondoa sheria zote mbovu. Sheria haitoi nafasi yoyote ya kudai haki ukishatolewa kwa nole, kwa sababu yule anatoa kwa discretion yake kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo huna mahali pa kusema utaenda kudai haki yako. Lakini mimi kama mwanasiasa, kazi yangu sio mahakamani. Kazi yangu ni kwenye ground. Na nitaendelea na kazi ya harakati kama nilivyokuwa, kwa sababu once a politician, you're always a politician.
Leo kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya kutajwa, na kwa bahati nzuri tulipoingia mahakamani DPP akatoa taarifa kwamba hana nia ya kuendelea na kesi. Kwa hiyo kesi imeondolewa kwa mujibu wa kifungu namba 91 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kama kilivyofanywa marejeo mwaka 2022. Hayo ndio yaliyojiri leo. Mashtaka ilikuwa ni kuchapisha habari za uongo kwa njia ya mtandao, kwa maana ya mtandao wa X, ambayo yanasema kwa kifupi tu kwamba kuna maneno alitamka kwamba kuna fedha zinatoka kutoka kwa mtu fulani kwenda kwa mtu fulani. Hayo ndio kwa mashtaka yake, kwamba ilikuwa ni mashtaka ya uongo. Yep. Kuja tu kwa njia ya kawaida. Ifahamike kwamba DPP ana mamlaka ya kuondoa mashtaka mahakamani muda wowote kasoro wakati wa hukumu au wakati wa kusubiri hukumu. Kwa hiyo DPP anaweza akaondoa mashtaka ya mtu yoyote ule kwa muda wowote ule, lakini sio wakati wa kusubiri hukumu. Ndio kilichofanyika leo.